Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Tukiwa tunaendelea na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni siku ya 23 leo Julai 23 mwaka 2026. Jana tulishia pati ya 21, so leo tunaendelea katika pati ya 22 katika mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Majaji wameingia hapa, mawakili wa pande zote mbili wapo na Mheshimiwa Lissu naye yupo. Karani anasoma maombi hapa. Leo tunaendelea na maswali ya dodoso kwa shahidi ambaye ni mkuu wa gereza la Ukonga ambaye ni Andrew Shabani Ntamamiro ambaye maarufu kama Bwana Jela. Jaji anauliza kama pande zote mbili ziko tayari, wakili wako tayari. Jaji sasa na nyie watu wa TLS ninawaruhusu mtapata nafasi ya kucross. Anaanza John Seka, wakili wa waleta maombi. John Seka anasema umekuja kwa niaba ya gereza la Ukonga. Ntamamililo ambaye ni Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema unamwakilisha pia kamishina wa magereza Tanzania. Ntamamililo ambaye ni Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema unamwakilisha pia mwanasheria mkuu wa serikali. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema wameona unafaa kabisa kuwakilisha wewe. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema unafahamu katiba ya Tanzania na haki inazotoa zile za binadamu? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema soma ibara ya 13 nasemaje? Bwana Jela anasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. John Seka anasema watu hao ni pamoja na Lissu hivi? Bwana Jela anasema ndio. Jaji anasema mbona hatusikii? Bwana Seka anasema afande, tumia mic alafu tumia ile sauti yako ya kijeshi. John Seka anasema jeshi la magereza lina wajibu wa kulinda raia pia. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema jeshi la magereza ni miongoni mwa vyombo vya serikali vinavyopaswa kulinda haki za binadamu. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema pia haki za mawakili zinatakiwa kulindwa na kuamuliwa. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema msimamizi wa gereza la Ukonga, wewe ndio msimamizi mkuu wa haki hizo? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema wajibu huu wa kikatiba umetekeleza kipindi chochote ambacho sisi tunakilalamikia hapa mahakamani? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema kifungu cha 13(6)(a) inasema kuhusu haki za kusikilizwa, unazifahamu? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema kumbe kwa mujibu wa katiba hii unapaswa kutoa fursa ya kusikiliza mtu kabla kufanya maamuzi. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema wakati unatekeleza majukumu yako, Bwana Tundu Lissu alikuwa na haki ya kusikilizwa kwa ukamilifu. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema je, hawa waleta maombi watatu walikuwa na haki hiyo? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema ibara ya 13 inasemaje? Bwana Jela anasema utaratibu wa sheria utawekwa kuhusu hali ya mtu ya faragha na mambo yake ya faragha bila kuathiri sheria. John Seka anauliza kwa mujibu wa ibara hiyo mamlaka mbalimbali zinaweza kuingilia faragha ya mtu kwa kufuata utaratibu. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema je, mawasiliano binafsi ya mtu ni faragha pia? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema wakati wote, wakati mtu atanyimwa mfungwa haki ya faragha, anajua kama anaingilia na kuvunja ibara ya 16. Bwana Jela anasema ndio.
John Seka anauliza tena, je, wakati unashughulika na Tundu Lissu ulijua ibara hii ipo? Bwana Jela anasema nimetekeleza hilo. John Seka anamuuliza tena, ibara ya 22(1) ya katiba ya Tanzania inasemaje? Bwana Jela anasema kila mtu ana haki ya kufanya kazi. John Seka anauliza, wewe kazi yako unayoifanya ni haki yako? Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema kumbe na mawakili pia wana haki ya kufanya kazi yao vile vile hadi ndani ya magereza. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema na mawakili hawa walalamikaji kuja Ukonga ni na mawakili hawa walalamikaji kuja Ukonga ni kuja kazini kwao pia. Bwana Jela anasema ndio. John Seka anasema soma ibara ya 26(1) inasemaje? Bwana Jela anasema kila mtu ana wajibu wa kufuata sheria. John Seka anasema kila mtu maana yake hadi wewe, au wewe haupo kwenye kila mtu. Bwana Jela anasema hadi mimi. John Seka anasema una wajibu wa kuheshimu sheria za nchi kumbe. Bwana Jela anasema ndio. Posti namba 23 itaendelea kwenye posti inayofuata. Kama ni mara kwa kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia usiwe mchoyo wa kugusa eneo la subscribe hapo ili tuweze kuletea vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea, na hasa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mwendelezo wote wa kile ambacho kinaendelea mahakamani muda huu tutakuwa tunakuletea hapa hapa KOA TV. Lakini maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la maoni, na pia ningependa kama mwana KOA TV uweze kutoa maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nione mna mtazamo gani kwa hichi ambacho kimeshika kasi katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wa kwanza katika eneo la maoni hapa namuona anaitwa Bwakila anasema hii inaitwa high placing, yani anakabia juu sana huyu bwana Jela leo atatoa ametukana kidogo. Lakini mshauri wa Engonga anasema du, mbona leo bwana Jela ameshawashiwa moto juu ya gia mapema sana. Lakini mwalimu Kibelenje anasema bwana Jela hapo alipo anatamani siku iishe mapema, sio kwa moto huu atajuta. Lakini Pipo anasema nisogee mbele kabisa leo uji ni mchache naweza kukosa. Lakini Adani Lesi anasema huyu jamaa wa magereza hata a big chance missed hakuna. Lakini Bosco Yoken anasema peleka moto hadi lakini Malima anasema haha, anavutika tu kama manati. Seka, je, wakati unashughulikia na Tundu Antipas Lissu ulijua ibara hiyo ipo? Lakini ya Mungu Menga anasema bwana Jela kaja geto kapigwa katukana kidogo. Lakini Safari Mlevi anasema bwana Jela kazi ya leo ni ngumu. Lakini Sebastian anasema wale wapelekee moto, Mr. Seka anajua sheria. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton katika mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Jina langu ndio KTV, tunakatuja katika masuala ya kisiasa. Bye bye.